Wakizungumza na kituo hiki kwa nyakati tofauti, baadhi ya wananchi hao akiwemo Ester Njawa, Kimaro Jumanne pamoja na Juma Masoud wamesema kufumuka kwa chemba hiyo pamekuwa na changamoto kubwa kwao.
Kweli hili limekuwa kero, watusaidie basi. Inanikera kwenye hata ninapopita kwenye nyumba zenyewe, wako majirani hao hapa, bado ni kero, watoto wanakanyaga, wanarudi nyumbani hivyo. Sisi wananchi tunapopita kama hivi, kwa mfano hii miundombinu wanaziba, baada ya muda fulani unakuta imezibuka. Nafikiri labda hawajafanyia vizuri. Serikali iliyopo madarakani haya inayaweza. Magonjwa, vipindupindu, magonjwa ya kuharisha, mainzi yanatoa humu.
Hiyo chemba huwa ni kila msimu wa mvua kwanza inakuwa inajaa. Sawa. Hapa kero kubwa ambayo inatokea ni harufu. Harufu inakuwa harufu ya vinyesi na nini, inakuwa inasumbua sana. Ila waga wanakuja. Juzi walikuja wakaishindwa, wakaondoka. Unaona? Ambacho kinashauriwa labda wazifanyie services chemba, huenda kuna sehemu ambayo imeziba.
Changamoto ya hizo chemba kufumuka, na sisi kama wafanyabiashara au mfanyabiashara mdogo inatuathiri kwa namna moja au nyingine, kwa sababu labda mteja anakuja hapa anataka kula tunda, anashindwa kulingana na ile harufu. Lakini pia ile harufu inazalisha vimelea ambavyo ni hatarishi kwa afya. Kwa kweli hii chemba inaathiri mambo mengi sana kulingana na sehemu iliyopo. Ipo sehemu muhimu sana, ipo hospitali, kuna watoto pale wa shule, hapa tunafanya pia biashara ya matunda.
Ismaili Baraka ni mmoja pia wapita njia katika barabara hiyo, anatoa ushauri kwa serikali kuweza kutatua changamoto hiyo.
Anavyoona mazingira yanakuwa sio mazuri, uchafu na nini. Kwa hiyo ningependa kuishauri serikali na vyombo vya habari waweze kutusaidia kero hizi za uchafu na takataka, maji taka, waweze kuturekebishia serikali tuweze kuwa kama watu wengine. Maana yake hapa ni kipindupindu, watoto, kipindupindu, uchafu, magonjwa ya mlipuko.
Mkuu wa kitengo cha mawasiliano kutoka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi Mazingira jijini Dodoma DUWASA, Sebastian Warioba, akazungumzia chanzo kikuu cha mifumo ya maji taka kuziba na kusababisha mifuniko kufumuka.
Tukianza na hili swala la uzibaji wa mitandao ya maji taka. Uzibaji wa mitandao ya maji taka unasababishwa na kitu kikubwa ni hasa ni matumizi. Tumekuwa tunafanya sana kazi ya uelimishaji na uhamasishaji juu ya matumizi sahihi ya mitandao ya maji taka. Lakini bado wapo wanaoendelea au wanaojitokeza na kuendelea kutumia vile isivyotakiwa, wakiwa wanatupa taka ngumu kwenye mtandao wa maji taka. Na tunapozibua tunakutana na mablanketi, tunakutana na vijiko, sahani. Katika uzibuaji huo tunakutana na taulo mbalimbali na vitu kama hivyo, kwa maana ya kwamba hizo ni taka ngumu zinatakiwa zichukuliwe zipelekwe kwenye mtandao wa maji taka, ndani kwenye dampo ambalo dampo hilo liko Chidaya.
Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustin Mgalafoni.